Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ashinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu. Tunakujuza mengi. Baadaye Marekani yaiwekea vikwazo ndugu watatu wa Gupta huko Afrika Kusini. Tunadadisi athari za vikwazo hivyo. Alafu kisha tunaelekea nchini Rwanda kujua jinsi wakulima wa mmea wa stevia wanavyochuma fedha na vilevile wanavyoongeza utamu wa bidhaa hiyo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam, popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo. Naam, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameshinda tuzo ya amani ya Nobel. Ahmed ameshinda tuzo hiyo kufuatia mchango wake wa kumaliza uhasama wa miongo miwili na kushinikiza upatikanaji wa amani baina ya Uhabeshi na taifa jirani la Eritrea baada ya kuchukua hatamu ya uongozi mwaka 2018. Upatikanaji wa amani baina ya mataifa hayo mawili kumefufua biashara na usafiri wa watu. Kando na hayo, Ahmed alifanya mabadiliko ya kiuchumi na ya kisiasa ndani ya siku 100 baada ya kuchukua uongozi. Ahmed atatuzwa na dola 900,000 kufuatia ushindi wake.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2019.
Kamati ya Norwegian Nobel imeamua kumtunuku Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali na tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2019 kwa juhudi zake za kuleta amani na ushirikiano wa kimataifa, haswa kwa kufanya maamuzi mwafaka ya kumaliza utata wa mpaka baina ya Uhabeshi na Eritrea uliokuwa umedumu kwa miongo miwili.
Profesa Kitojo Wetengera ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia ya kiuchumi kutoka Dar es Salaam. Ameeleza kwa nini Abiy Ahmed amekidhi vigezo vya tuzo hii.
Pia tunafahamu kwamba nchini Ethiopia demokrasia ilikuwa imezorota kidogo, lakini kuwapo kwake madarakani ameondoa vizuizi kwa vyama vya kisiasa. Kwa hiyo vyama vya kisiasa vinaendelea kufanya shughuli zake za kivyama bila matatizo. Amewaachia huru wafungwa walikuwa wamefungwa kwa sababu za kisiasa, walikuwa wanapinga serikali zilizopita. Ameimarisha uchumi wa Ethiopia kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi chake uchumi wa Ethiopia umeendelea kufanya vizuri, shirika la ndege linafanya vizuri, viwanda vinaendelea kufanya vizuri, lakini pia ameimarisha mahusiano na nchi za nje. Umwagiliaji unaendelea kufanyika vizuri katika nchi hiyo ya Ethiopia. Lakini swala lingine la msingi ambalo amelifanya ni mapambano dhidi ya rushwa. Kama tunavyofahamu kwamba rushwa ni adui mkubwa katika nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo amepambana nao kweli kweli.
Hayo kando. Wizara ya Fedha nchini Marekani imewawekea vikwazo familia ya Gupta na mshirikishi wao mmoja kufuatia kuhusishwa kwao na kashfa za ufisadi nchini Afrika Kusini. Sasa vikwazo hivyo vimewekewa ndugu Atul, Ajay na Rajesh Gupta pamoja na mfanyibiashara mmoja Salim Essa. Kulingana na Wizara ya Fedha, kitengo cha kukabiliana na ugaidi na ujasusi wa kifedha huko Marekani, ni kuwa familia ya Gupta ilitumia ushawishi wake wa kisiasa kushiriki ufisadi, kupata kandarasi za serikali pamoja na kutumia vibaya mali ya umma wakati wa utawala waliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma. Sasa si mara ya kwanza Marekani kuwekea watu au mataifa vikwazo. Sasa taifa la Sudan lilikuwa limewekewa vikwazo kwa kufadhili ugaidi pamoja na vikwazo vya kiuchumi huko Zimbabwe. Kwa sasa najumuika naye Mtaju Marobohe, mchumi kutoka Marobe, kumradhi, mchumi kutoka Dar es Salaam, atujuze mengi kuhusu swala hili. Karibu katika Mitikasi Leo. Vikwazo vilivyowekewa ndugu hao watatu na familia pamoja na mshirikishi wao vina maana gani haswa?
Kama tujuavyo, familia ya Gupta ni familia ya Wahindi waliokuwa na ukaribu sana na rais wa kipindi kilichopita wa Afrika Kusini Bwana Jacob Zuma, ambapo aliweza kutumia uhusiano huo, urafiki huo kufanya mambo mbalimbali ya kifisadi na kupata miradi mingi ya serikali katika bei ya juu na kuifanya hivyo kusababisha vitendo vya rushwa kuenea kwa wingi Afrika Kusini.
Pia wakati wa Jacob Zuma anaondoka madarakani 2018, serikali iliamrisha kwamba hawa kina Gupta wakamatwe, lakini bahati mbaya waliweza kwenda Dubai. Lakini sasa hivi mali zao nyingi na biashara zao nyingi kule Afrika Kusini zilikuwa zinafungwa na kuisha. Sasa kuja vikwazo hivi pia vya Marekani ni habari mbaya zaidi kwa familia ya Gupta, kwa sababu kule Marekani pia katika jimbo la Texas kuna kina Gupta wengine na biashara zao. Kwa hiyo sasa hivi serikali ya Marekani imesema kwamba kutakuwa hakuna miamala yote ya kibiashara inayofanyika kati ya Marekani na familia ya Gupta, na mali zao zote ambazo ziko kule watazifreeze kwa manufaa ya serikali ya Kusini. Kwa ni habari mbaya kwa familia ya Gupta, habari nzuri kwa Afrika Kusini, ingawa wachambuzi wa mambo Afrika Kusini wanahoji kwa nini vikwazo hivi vimekuja sasa hivi wakati malalamiko dhidi ya familia ya Gupta yamekuwa kwa miaka mingi, na wengine wanaona ni kama ya kisiasa zaidi.
Mtaji, tunaona kwamba si mara ya kwanza Marekani imewekewa vikwazo watu na mataifa. Tuliona iliwekewa vikwazo Zimbabwe, Sudan na vile vile kuna mashehe hapa Kenya huko Garissa wamewekewa vikwazo. Athari ya vikwazo kama hivi ina athari gani kwa uchumi na taifa ambalo linawekewa vikwazo?
Vikwazo siku zote huwa ni havina nia nzuri kwa uchumi wa nchi. Kwa mfano nchi kama muongelea nchi kama Zimbabwe, tumeona kwamba Zimbabwe ilikuwa ni uchumi mzuri kwenye miaka ya 90, lakini baada ya vikwazo vya Marekani na Jumuiya ya Ulaya kuanza kuwekwa katika dhidi ya Zimbabwe, uchumi wao uliporomoka na kuona kwamba ilifikia hatua Zimbabwe, nchi ambayo ilikuwa na uchumi mzuri, ilianza wananchi wanakuwa na njaa. Unawekewa vikwazo, wananchi wanakuwa na njaa, ingawa wanaowekewa vikwazo ambao ni viongozi wenyewe wanakuwa hawana tatizo kwa sababu wenyewe wanaendelea kuishi vizuri, lakini wanaoumia zaidi ni wananchi na uchumi, kwa sababu mnawekewa vikwazo vya kupeleka bidhaa nje na pia kuna bidhaa nyingine mnakuwa mnashindwa kuzinunua kwa sababu mnawekewa vikwazo. Hivyo sio nzuri kwa uchumi, na nchi nyingi ambazo zimewekewa vikwazo tumeona uchumi wake kuporomoka zaidi na zaidi, huku viongozi ambao wanawekewa vikwazo wakiendelea kuishi vizuri.
Mtaji, shukran sana kwa tathmini hiyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye umuhimu wa mmea wa stevia katika kuongeza utamu. Kwa sasa tupie macho taarifa za biashara zilizogonga vichwa ndani barani Afrika na kimataifa, ambapo kampuni ya nishati nchini Afrika Kusini Eskom inaelekea mahakamani ikitafuta kubadilishwa kwa uamuzi wa mamlaka ya kudhibiti sekta hiyo ya kupandisha kodi. Kulingana na Eskom inayozalisha asilimia 90 ya nishati nchini humo, hatua hiyo huenda ikaendelea kuyumbisha kampuni hiyo ambayo inajaribu kujikwamua kutoka kwa madeni. Alafu jumla ya mapato kutoka kwenye usafirishwaji wa dhahabu nje ya Tanzania uliongezeka kwa asilimia 25.1 mwanzoni mwa mwaka hadi mwezi Agosti kutokana na ongezeko la uzalishaji wa madini hayo. Kulingana na Benki Kuu ya Tanzania ni kwamba mauzo ya dhahabu nje ya nchi yaliongezeka kutoka dola bilioni 1.91 katika kipindi cha mwaka huu kutoka dola bilioni 1.53 kipindi sawa na hicho mwaka jana. Tukisonga mbele, tunaangazia mgogoro wa kibiashara Afrika baina ya Marekani na China. Sasa taarifa kutoka shirika la misaada la Marekani USAID inaonyesha kuwa biashara baina ya Marekani na Afrika imeporomoka kwa kipindi cha hivi karibuni, huku China ikiibuka kuwa mshirikishi au mshirika mkuu wa Afrika. Hii ni licha ya kusainiwa kwa mkataba wa African Growth and Opportunity Act ama AGOA Mei mwaka 2000. Mkataba ambao ungepaswa kuondoa kodi ya bidhaa zaidi ya 6,500. Sasa thamani ya biashara kati ya Afrika na Marekani iliongezeka na kutoka kwa dola bilioni 36.9 mwaka 2015 mpaka dola bilioni 39 kwa mwaka 2017. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Sasa wakati huo huo, thamani ya biashara kati ya China na Afrika ilifikia dola bilioni 148 katika kipindi hicho hicho cha mwaka 2017, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Biashara ya China. Sasa kwa mujibu wa USAID, Marekani inabakia kuwa mshirika wa tatu wa kibiashara na Afrika baada ya China na bara Ulaya. Sasa kwa upande wa Afrika Mashariki, Kenya ni mnufaika mkubwa wa AGOA kwa kuwa na asilimia 50 ya bidhaa zake zinazosafirishwa kwenda Marekani. Takriban nchi 40 za kutoka Afrika zimekidhi vigezo vya kunufaika na biashara ya Marekani kupitia mpango huu wa AGOA. Tunajumuika naye Paul Mashauri, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, atujuze mengi kuhusiana na AGOA. Paul, karibu katika Mitikasi Leo. Unafikiria mkataba wa AGOA umeshindwa kutekeleza lengo lake kuu ili kuweza kunufaisha pande hizo zote mbili, Marekani na Afrika?
Nadhani AGOA kama AGOA haina shida, kwa sababu hii ni fursa kubwa kwa nchi za Kiafrika kuweza kuuza katika nchi ya Marekani. Lakini swala limekuwa ni je, kama Waafrika wako tayari kuwa na bidhaa ambazo zinakidhi vigezo katika soko la Marekani, na hii inatokana na kutokuwa na teknolojia ya kutosha na kuzingatia yale masharti katika uzalishaji wa bidhaa hizi.
Unahisi China imeharibu biashara baina ya Marekani na Afrika?
Hapana, nachokiona mimi ni fursa zaidi, kwa sababu kama una mataifa makubwa ambayo yanang'ang'ania Afrika, kwako wewe ni fursa, na sisi tunadhani kikubwa tu kwa Waafrika ni kuangalia vile vigezo au terms, ni nani ambaye anakupa vigezo ambavyo ni bora zaidi. Na kwangu mimi naona kama mataifa yote yanaona Afrika kama fursa, kwa sababu hapa kuna soko la kutosha, lakini sisi kama Waafrika lazima tutafute zaidi teknolojia. Tukiwa teknolojia, tuna malighafi hapa, tuna watu, tuna soko, tutaweza kufaulu zaidi.
Shukran sana Mashauri kwa tathmini hiyo. Sasa wakulima nchini Rwanda wameanza kukuza mmea wa stevia unaotumika kufanya vinywaji kuwa tamu bila kuhitaji sukari. Sasa soko la viongeza utamu duniani linazidi kupanuka huku watu wengi wakiondoa sukari kwenye vinywaji vyao. Sasa mwanahabari wa BBC Charles Gitonga ana maelezo zaidi.
Je, unapendelea vipi kikombe chako cha chai au hata kahawa? Unatumia sukari ya kawaida, asali au hata kiongeza utamu? Utafiti wa hivi karibuni unaashiria kuwa watu wengi wanaendelea kuiondoa sukari kutoka kwenye vyakula vyao na hivyo basi kulitengeneza soko kubwa kabisa la viongeza utamu kote duniani. Soko la viongeza utamu duniani lilikisiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 13.04 katika mwaka wa 2017. Idadi hii inatarajiwa kukua hadi dola bilioni 18.6 mnamo mwaka wa 2024 kulingana na kampuni ya utafiti ya Zion.
Watu wanajua kuwa sukari imekuwa ikihusishwa na magonjwa mengi. Kwanza, matumizi mabaya ya sukari yanasababisha ongezeko kubwa la uzito. Inasababisha ugonjwa wa sukari, magonjwa ya moyo na mengine lukuki.
Nchi ya Rwanda imejitosa katika soko la dunia la viongeza utamu kupitia mmea huu wa stevia. Hivyo basi nimekuja katika shamba hili lililoko katika wilaya ya Bugesera hapa Rwanda kufahamu jinsi ya kulima mmea huu.
Nilipata msisimuko na nikaja hapa ambapo tunafanya kazi kwa ushirikiano. Tuna hekta 10 za stevia. Kwa msimu mmoja tunapata tani 13 kwa hizo hekta 10. Tunapata karibu dola 10,000.
Bruce Irambona ni mkuu wa operesheni za Stevia Life, kampuni ya Canada ambayo imekuwa ikikuza na kuuza mmea wa stevia nchini Rwanda kutoka mwaka 2011.
Hapa tunakamata matawi, tunatia mwa hii machine, baling machine.
Kwa vile kwa sasa muongezi thamani kwa mmea huu wa stevia, unaona kama mkishaanza kufanya hivyo basi itakuwa na manufaa zaidi.
Nchini yote inaweza kufaidika. Wakulima wanaweza pata hela nyingi. Masoko makubwa ni China, lakini tuko tunaangalia jinsi tunaweza kuangalia masoko in Europe.
Jina la kwangu ni LM. Adios Majaliwa.